Zao. Sababu mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sana nasumbuliwa na tumbo. Vile vile nilikuwa nasumbuliwa na ubavu. Ubavu huu mmoja ulikuwa unaniuma sana. Mimi kazi yangu ni fundi cherehani, huwa nashona. Nilikuwa nikaa kwenye kiti kwa ajili ya kazi yangu, kwa kweli nilikuwa siwezi. Muda kidogo natoka naenda kupumzika. Lakini baada ya hii kampuni walikuja ikiwa na matembezi kwenye mtaa wetu. Walipofika kwenye ule mtaa wakawa wanapima vipimo kwa bei kidogo ya sijui niseme bei gani. Basi baada ya hapo mimi nikanyanyuka nikaenda nikapima. Baada ya kupima nikagundulika kwamba nyongo ilikuwa imevimba. Vile vile nikagundua kwamba kwenye mshipa kulikuwa kumejaa mafuta. Basi nikapata dawa, kwa nilipata dawa ya Covid, nikapewa na dawa ya Majlim, nikapewa na dawa ya Cafes Plus na nilipimwa na huyu hapa Dr. Ntondo. Baada ya kutumia zile dawa, kwa kweli nilijisikia vizuri, nikajisikia vizuri mpaka sasa hivi sijambo kabisa. Asanteni.